We mtoto. Njoo, njoo. Njoo mara moja. Halo. Unaitwa nani?
Naitwa Pablo. Shikamoo.
Marhaba, unaitwa Pablo. Mbona umenyong'onyea? Una njaa?
Sijala.
Sasa ndio Biblia inasema wakarimuni watoto wadogo, wapeni vitu. Sasa kwa nimetembea na ka biskuti.
Asante.
Asante sana. Kula, kula haina shida. Kula haina shida.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ah, Yesu wangu. Haleluya. Amen.
Mtumishi, sasa hivi umekuwa adimu sana kanisani, yaani vipindi vyote hauhudhurii.
Ah, ndio. Sikuonekana kwa sababu tulikuwa kwenye semina fulani hivi. Kwa hiyo mimi natumai sasa hivi tumerejea. Nadhani nitakuja na tutakuwa tukionana pale kanisani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naona ya tutaonana.
Oh. Sema nina mambo mengi ndio maana nimesahau. Lakini nilikuona una kuku, lakini umemweka kwenye begi, si atakosa hewa? Atakufa huyo kuku.
Hapana, hapana, nimeona anasumbua kidogo, anapiga kelele, kwa hiyo nimeona nikiweka humu kidogo anaweza asisumbue hata njiani kidogo, pengine anaweza akakimbia. Kwa hiyo humu hawezi kukimbia. Naomba niwahi kwa sababu hata hivyo nina uchovu sana, kwa sababu huu mgundo umetoka kwenye semina na huyu kuku kule kwenye semina lazima wawape chochote kwamba chukua bwana, chukua wewe, chukua wewe. Kwa hiyo wameweza kusema chukua wewe, kwa hiyo nimeweza. Kwa hiyo naomba niwahi kidogo.
Sawa mtumishi.
Nashukuru sana. Mungu pia akushindie.
Amina.
Barikiwe sana Sada.
Aya mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Ah, Kilaka.
Jerry, Jerry, nafahamu ya kuwa elimu ya upendo haihusiani na Mungu.
Yeah.
Hivyo upendo ni nini?
Upendo unamaanisha nini Kilaka?
Okay, sawa. Unaweza ukawa hujanielewa. Namaanisha mapenzi ni nini?
Unazungumzia kuhusu mapenzi? Kilaka, mapenzi ni ujinga, mapenzi ni uchizi, mapenzi ni utaila, mapenzi ni ukichaa na mapenzi ni takataka yoyote ambayo unaiona kwenye hii dunia Kilaka. Hayo ndo mapenzi.
Kumbe ndo sababu. Kumbe ndo sababu na mimi nipo miongoni mwa hao machizi, wapumbavu, wajinga. Hivi unajua kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao nilijaribu kutenga muda Nilijaribu kupunguza muda wa kumwabudu Mungu kwa sababu ya mwanamke. Mimi ni mtu ambaye niliapa kufanya kila kitu kwa sababu ya mwanamke. Mimi ni mtu ambaye nilijitoa kwa kila kitu kwa ajili ya mwanamke. Lakini mimi ni mtu ambaye nilieleza hisia zangu zote kwa mwanamke. Mwanamke ambaye hakujali kabisa hisia zangu, hakujali kabisa ninachokizungumza, hakunisikiliza kabisa. Na mbaya zaidi ni kwamba mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, mdogo wake kaja akanipenda zaidi. Na ninavyozungumza na wewe leo, mdogo wake ana mimba yangu. Bro, kinachoniuma mimi sio mimba, na sio kwamba yule mwanamke simpendi, sio kwamba Abigail simpendi, lakini nashindwa kuchagua, hivi niende kwa mdogo mtu ambaye ana mtoto wangu au niende kwa Abigail ambaye sasa hivi yuko tayari kwa lolote kwa ajili yangu. Imefika muda mimi sijali chochote kuhusu kuimba kwangu. Imefika muda mimi siwazi chochote kuhusu maisha yangu. Sikia bro, hivi kuna maana gani ya sisi kupenda? Kuna maana gani ya sisi kusali? Kama kuna vitu tuna uwezo wa kuvifanya, kuna vitu tuna uwezo wa kupelekeshwa navyo. Hivi mimi kuna maana gani sasa ya kumpenda dada mtu na kumtia mimba mdogo mtu? Swali linabaki kwangu. Nimpende Abigail ambaye nampenda au nimpende mtoto wangu ambaye na mimi kuna muda nitajivunia yeye? Nimpende nani na nimwache nani? Mimi lengo langu ni kukuuliza tu wewe kakaangu.
Kilaka, haukosei. Yaani haukosei chochote kile. Na hapo ndo unapata maana halisi ya kwamba mapenzi ni ujinga na ni utaila mtupu. Na acha nikwambie kitu ambacho nilisahau kukwambia. Usije ukarudia kwenda kwa mtu yoyote yule ukaenda kumuuliza kuhusu mapenzi. Yaani ukweli ni kwamba mapenzi hayashauriwi Kilaka. Wewe ndo mwamuzi wa mwisho wa mahusiano yako na mapenzi yako na maisha yako. Wewe ndo jaji na ndo serikali ya mwisho kwenye maisha yako. Una kipwe sana Kilaka.
Ndele,
Naam.
mbona umeleta huku jamani?
Vipi? Kwani umeogopa?
Sijaogopa, sema tu sikutegemea kama tunakuja mazingira haya. La, kuna miti miti kama kuna tisha. Sema sio mbaya, ni kuzuri.
Ah. Ya, ni mara nyingi sana ninapokuwa ni mtu mwenye mawazo huja kukaa sehemu hii, na sehemu hii ni faraja kubwa sana kwangu mimi. Lakini nimekuleta hapa na kitu nahitaji kukwambia. Esther, amini ya kwamba mimi sitogusa usichana wako mpaka pale ambapo nitatimiza ahadi ya mimi kukuoa wewe.
Kweli?
Amini kwamba nitafanya hivyo.
Asante. Yaani sijui nisemaje, ila namshukuru Mungu kwa kuniletea mwanaume handsome gentleman ambaye anajitambua, na pia nilikuwa natamani sana nipate mwanaume ambaye hatonichezea na ataulinda usichana wangu mpaka pale atakaponioa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuniletea wewe.
Lakini hata mimi pia moyo wangu umebeba imani kubwa sana juu yako wewe. Naamini ya kwamba nimepata mwanamke aliye sahihi, si mwanamke tu bali ni mama wa familia.
Sasa Ndele,
Naam.
ukawa unanipenda kweli, basi njoo nyumbani unilipie, yani unilipie posa ili baadaye unioe.
Oh. Suni tu na kuahidi ya kwamba nitafanya hivyo kwa sababu wewe ni chaguo la moyo wangu. Amini ya kwamba sitokuangusha.
Hey, naona ugeni. Hey, Abigaili.
Naona uko unapika pika hapa.
Karibu, nimetoka uani huko, ni tumbo limenivuruga. Sio nimekula kitu gani maskini. Na jana nimekula tu ugali na Chinese. Lakini nashangaa. Ndugu yangu, lakini ndio kuchochea.
Mbona nilikuwa naupepelea huu moto hapa na ulikuwa umezima kabisa.
Karibu.
Asante.
Unajipia gani leo?
Amna, mimi nilikuwa na shughuli zangu tu humo mtaani, nikaona ni vyema nipitie hapa nikujulie hali.
Umefanya jambo zuri. Mimi niko salama hapa.
Ila dada, kuna jambo ambalo linanisumbua. Wewe kama rafiki yangu nilikuwa naomba unipe ushauri.
Jambo gani tena hilo?
Kuna mzee mmoja hivi yupo hapa hapa mtaani kwetu. Ni mzee ambaye nimekutana naye mara kadhaa. Kuna mambo ambayo alikuwa ananiambia na alikuwa ananitokea kwenye maisha yangu. Sijui ana lengo gani na mimi, lakini nimejaribu kufikiria, sijapata kabisa jibu. Ni mzee mmoja hivi anapenda sana kuvaa kanzu, koti, afu anavaga na suruali. Ana mvimvi hivi, ni mfupi.
Maskini ya Mungu. Hivi kile kizee kile kinatutaka nini sisi? Mimi naona kile kizee kimetumwa kwa ajili ya kuja kuharibia mabinti. Kwa sababu mimi nimekutana nacho karibia mara mbili. Kila nikikutana nacho kinaniambia maneno ya ovyo, maneno ambayo hayaeleweki. Na nikikitazama macho yake kile ni kichawi, ni kishirikina, yani kifarakanishi. Unavyoniambia leo umekutana nacho, unanitia wasiwasi. Kizee kile hutakiwi kukisikiliza Abigaili. Kinajifanya kinakwambia mambo ili mambo yakikutokea useme kwamba kile kizee kilinitabiria, lakini ndo kichawi kikubwa. Kinaweza kikukwambia hapa mambo hivi hivi na hivi, yakakutokea yale mambo. Na ni chenyewe kinaenda kinakuloga huko. Kizee sio kimtu kile. He, Mungu wangu. Tena nikwambie kitu, ukikutana nacho, kama kinapita kulia, pita kushoto. Kama kinapita kushoto, pita kulia. Tena kimbia, usigeuke hata nyuma. Sio kimtu kile. He. He. Sio mtu afai kabisa yule. He. Kwa nataka kuniambia kwamba hilo ndo wazo ambalo linakuwazisha, kinakuumiza kichwa, ndo kile kimzee?
Ndiyo dada. Yaani ni mtu ambaye ananiwazisha sana. Yaani kila kukicha nimekaa nikimfikiria na kumwaza. Sijui hata kwa nini anafanya vile.
Sasa wewe unakosea kumuita mzee. Yule ni kizee, ndo vile vizee vile sasa ndo kipindi cha ujana wao vimezeeka vibaya. Yaani ukuaji wao ulikopo ni hovyo hovyo. Ule ni uzeekaji, mtu kazeeka vibaya hovyo. Kabeba ushirikina huko, sijui kalisishwa uchawi toka mdogo, amekuja hapo kujifanya kama yeye ndio mwema sana. Sasa nikwambie yule asikuanzishe chochote. Yaani asikuanzishe chochote chochote kile. Na umtoe kabisa akilini mwako kama nilivyokuambia. Ukimuona kimbia, usigeuke hata nyuma na usijaribu kumsikiliza. Ana tabia ya ugombanishi. Anaweza tu katokea siku akaja kukwambia rafiki yako mbaya ni Foi. Mimi ni mbaya kwako? Mzee mnafiki yule, mchonganishi Abigaili. Tena usije kumsikiza kamwe. Ila tunachotakiwa kufanya saa hizi ni kuingia kwenye maombi, ni kuvunja, ni kukemea, ni kukiteketeza. Kipotee kabisa. Tena ikibidi saa hizi tupige 30 kama alivyofanya Yesu. Unaonaje hiyo?
Kwa ajili yake, kwa sababu tunafunga tunaomba. Kumbe mtu yani tuteketeze Abigaili, tuhakikishe tunaomba yule mzee kama ni kufa tu akafage, kwa sababu hata Mungu hapendi watu washirikina.
Ni kweli Dafoi, unachosema upo sahihi kabisa. Cha kufanya ni kupiga tu goti mbele za Mungu na Mungu atatuonekania katika hili.
Yaani ndugu yangu hapa hivi vimboga hivi unafikiri vingi basi. Nimeenda kukopa hapo kwa Manadi ya visamaki vyenyewe viwili. Hapa nimeona nipike kwa ugali jioni ili nikila hata usiku nisipokula hamna shida. Visamaki vichache hivi havitata tutosha ndugu yangu.
Haya Dafoi, basi miacha nikuache niendelee na majukumu yangu.
Lakini kama ulikuwa unajua unaweza kusubiria mpaka saa 9 tutakapopika ugali. Kwa sasa hivi ni uongo, bado mapema.
Ndele, kipindi tunaanza mahusiano sikutegemea kama tutafika kote huko. Umefanya mambo makubwa sana ambayo yananishangaza. Ndele, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakusikiliza na kukutii.
Esther kipenzi changu, nashukuru sana kwa maneno yako mazuri na ni matamu pia. Lakini hata mimi pia nakuahidi kuwa mume bora kwenye maisha yetu. Kama ambavyo nimekutoa kwenu hauna kovu mlimbwende wangu, basi amini utabaki hivyo hivyo. Hata maneno mabaya sitoweza kukutamkia mpenzi wangu, kipenzi changu, la hazizi wa moyo wangu wewe Esther, amini ya kwamba nakupenda Esther.
Beni, umeona kazi ilivyokuwa rahisi?
Ni kweli buda. Sema pale kilichotuokoa ni mbio.
Ndiyo. Na hiyo ndio silaha yetu Beni. Ila nimekupenda, una kitu. Unatakiwa endelee hivyo hivyo Beni. Kuanzia sasa tukiongeza kasi utaanza kuvaa vizuri na wewe. Mimi nataka wewe uvae vizuri, usidharaulike. Umefanya kazi vizuri sana. Kama mjanja mjanja. Sasa ngoja tugawane. Shika hivi. Hapo. Hii simu tabaki nayo mimi.
Hamna noma, hamna noma. Mbona kama umenipa nyingi?
Hamna. Hiyo ni ya kawaida tu. Nadhani kesho uwahi mapema.
Pale pale.
Pale pale tunapokutana.
Sawa sawa.
Mimi bado naangalia wale wanacheza cheza mpira pale.
Sawa, ngoja nielekee nyumbani. Si unaelewa muda wa baba huu.
Sawa. Nakubali sana. Umeanza janja janja mtoto. Familia kizazi sana. Oi oi oi. Ndio namtaka wewe.
Mume wangu Ndele.
Naam.
Sikujua kama maisha ya ndoa ni matamu kiasi hiki.
Yaani kuna muda hata najiuliza ulikuwa unachelewa wapi kuja kunioa jamani. Kumbe ndo vitamu hivi. Yaani Ndele, nikwambie kitu. Mimi nakuahidi nitakupenda miaka 10, 20, miaka yote of course nitakupenda.
Mke wangu, inatakiwa tujue ndoa ina vipindi hivyo vitatu. Kuna kipindi kizuri, kuna kipindi kigumu na kuna kipindi kizuri. Hivyo jukumu letu sisi ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kuibariki kila hatua yetu ambayo tunaisogelea.
Leo imekuwa ni siku yetu njema kabisa, na katika miaka yote naona mwaka huu mmejitahidi sana kunifurahisha vijana wangu, mnanielewa, na ninaona chama chetu kitakuwa kina mafanikio zaidi na tutapata ongezeko kubwa la watu. Bantu.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu